Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni tena tumekutana pia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na PETMAN Wakuache, aliyekuwa mume wake na Esma, ambaye pia sasa ameshabaki kama vile mzazi mwenzie na Esma, japokuwa analalamika sana sasa Esma kang'ang'ania mtoto wake, wala hataki amuone, hataki yani hata atoe matumizi kwa mtoto. Kwa hiyo analalamika na Esma wanakuwa wanamtengenezea kitu ambacho anataka kutengeneza beef kwa mtoto, kwamba hata kesho na kesho kutwa mtoto anakuja kuwa mkubwa na sababu babako alikuwa atoe chochote, sisi ndo tumepambana kusomesha mpaka umefikia hapo, kwa hiyo usimsaidie babako, unajua zile, lakini inakuwa sio ushikaji, sio poa. Sasa PETMAN sasa hivi bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akiwa na mke wake anapika. Ni mwanamke ambaye ana miaka 27 na anajivunia sana kwamba Wambea ni mwanamke ambaye Wambea wamekosa taarifa zake, lakini kwa taarifa yake iliweza kuletwa hapa na watu kwenye comments wanalalamika sana, wanajifanya mwanamke wako hatumjui taarifa zake, wakati sisi tunamjua alikuwa ni mwanamke wa mtu fulani. Na hiyo mimba wana wasiwasi nayo kabisa. Inaweza kuwa hiyo mimba sio ya PETMAN Wakuache, hiyo mimba inaweza kuwa ni ya yule mshikaji. Sema tu ni kwamba kipindi anadate yule mshikaji akawa anadate pia na PETMAN. PETMAN kaja amekuja kuambiwa na mimba, lakini mwanamke hakujua ile mimba moja kwa moja, kulingana na wale watu kwenye peji moja ya udaku niweza kuzikuza taarifa. Yule mwanamke hakujua je ni ya Peti au ni yule mshikaji wake ambaye alikuwa anadate naye. Jina lake nalifahamu, lakini sio vizuri kwenda hewani kwa ajili ya usalama zaidi. Sasa bana, hapa Peti aliposti video, mtu angalia hizo video akiwa na mke wake, afu tuone alisema nini.
Sasa hiyo leo na mimi ode. Watoto wangu.
Sasa
Kwani anasema nini mlango ile wale watu ndio sema useme.
Alwata unaifakala.
Unajua video.
Piga Alwata unaifakala. Faza jembe. Senator, kiongozi. Tupo tunarehemu ndugu zetu.
Safi kabisa. Toeni hiyo, toeni hiyo wewe. Wewe mwanzo.
Wala Alwata. Wewe ambie subiri, subiri maelekezo yako. Maelekezo yako subiri. Subiri, maelekezo yako mazito wewe.
Kuangalia video akiwa anapika mavyakula kwa Morogoro Ifakara, akaja kusema kwamba aha, kwenye siku ya uhuru na mimi naweka kumbukumbu yangu, kijana wa kwanza kuwa na binti mdogo ambaye Wambea wamekosa taarifa zake, au mimi ndo wa kwanza jamani kuwa naye, au mimi ndo wa kwanza kuwa naye, kwamba eti wamekosa taarifa zake, kwamba ashakuwa na nani, ashakudate na nani, kwa wanaume wamekosa taarifa, watu wa Mbeya wamekosa taarifa zake. Akaenda kwamba nimejisikia furaha mimi pamoja na familia yangu Peti Junior pamoja na Official Dodo mke wangu, hongera sana kwa kuwa mwanamke wa kwanza wa maisha yangu na kufika mpaka kijijini kwetu, nashukuru sana. Tukiwa Ifakara nyumbani kwetu na mtarajiwa wangu, nimepokelewa vizuri sana baba yangu mdogo na wanafamilia wa Gahemela. Asante kwa kukubali jambo letu, unforgettable wedding. Sasa hapa nakwambia huyu ndo mwanamke wa kwanza kumpeleka kwao. Yaani Esma manake hajawahi kupelekwa kwa yule kwao na PETMAN Wakuache. Kwa alikuwa na ilishia tu mjini hapa na hapa na hapa na vile, lakini hakuwahi kumpeleka. Kwa anasema kwamba nimejisikia furaha mimi pamoja na familia yangu, Peti Junior mtoto wao pamoja na mke wake. Hongera sana kwa kuwa mwanamke wa kwanza wa maisha yangu na kufika mpaka kijijini kwetu. Nashukuru sana tukiwa Ifakara nyumbani kwetu na mtarajiwa wangu. Huyo akaja kusema kwamba msalimie sana mzee wangu Jafari. PETMAN akasema kwamba bwana piga simu kabla sijampa namba aanze kukusumbua. Huyo akasema kwamba go Peti, go go, achana na maneno ya Waswahili hawana jema. Huyo dodo fyoko, hata ukiwa malaika lazima watakuwa na faili lake. Wanasema chupili faili kwa sauti ya Manara. Wanasema sasa ndo akaroge supu sasa. Wanasema kwamba da mtoto kesho asubuhi mpeleke mtarajiwa mtoto Lumemo akaoge kidogo, usije sahau kumpeleka Kivuko next time tu ifike Mahenge hadi mgodini kwa mama. Wanasema kwamba kwa mimi nikiolewa naachiwa jungu kama hilo, kwa kweli siwezi kupika chakula kingi hivyo, mimi siwezi. Wanasema kwamba I say hivi kumbe mama Taraji hakuwahi kufika kwa kina Peti. Kwa maana yake ulikuwa umpendi Esma hakuwahi kufika kulingana na yeye, kwa sababu anasema kwamba ndo mwanamke wa kwanza kumpeleka kijijini kwao. Kwa Kwa hiyo Petit na Esma walikuwa wanaishia tu mjini Dar es Salaam. Esma alikuwa anaona labda uvivu kwenda kijijini kule. Sasa unajua Uswahili mwingi sana. Wanasema kwamba anampambia tu huyu ndio kafika, wakati yule mwingine hakupeleka, alafu saizi anataka aonekane alikataa kwenda kwao. Wanasema kwamba inategemea, mbona mie nakaa kijijini tena ndani ndio naishi huko. Wanasema kwamba da, watu wa Morogoro wafupi aisee. Wanasema jamani, Wapogolo wenzangu lazima tukuje kucheza sangula. Wanasema kwamba huyu dada anaonekana mpole sana kwa kweli. Wanasema kumbe na wewe ni wa nyumbani kabisa jamani, tena kwetu. Aisee, nilikuwa sijui kama Petit ndio ni mtu wa Morogoro. Wanasema kwamba dada huyu anaonekana mpole sana kikweli. Wanasema kwamba utaua mtu na pressure bana, punguza mahaba. Mtu nasikia anaamua kumchukua mpaka bondia wa kiwewe. Wanasema njoo upate mawaidha ya kidini ya Kiislamu, okay? Wanasema kwa njoo upate, okay, nimerudia sasa kwa tukipika tunatakiwa tufunike nywele, lakini sasa mbona kaachia nywele alafu ni Muislamu kabisa, aache makili za kijinga. Nasema ongela sana ndugu yangu, ongela sana mdogo wangu. Wasema kwamba Petman wakuache wasogezee kuni wakati wenzako wanamezitoa. Wanasema kama jamani, kumbe Esma hajawahi kupelekwa ukweni kwa kina Petit au mimi nimeelewa vibaya. Wanasema kwamba mpeleke na ng'ambo Lumemo. Wanasema kwamba Butiama kwa Silo Chanika. Kumbe we kaka, we ni kakaangu kabisa, we ni mtu wa Morogoro. Aisee, nilikuwa sijui. Wanasema karibu sana Ifakara. Wanasema kwamba kumbe ndugu, we ni ndugu yangu kabisa, yani wa Ifakara wote, mimi mwenyewe nyumbani Ifakara, nilikuwa sijui Petit. Wanasema kwamba ndani ya Ifoza Ifakara kuzuri bana, aisee, huko nimepapenda sana, napapenda, nimeishi sana huko. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia nawe pia wa Ifakara. Wanasema karibu Mlimba baba. Wanasema kwamba vya kuzaa. Wanasema kwamba tulipiga pilau la shem sio poa. Sema nini? Petit umechagua mwanamke mzuri sana. Wanasema jamani, kwetu hapo Kibaoni usikute ni majirani ambao hatujuani. Wanasema kwamba sijui kwa nini mnapendaga kuigana. Kaanza Jacqueline na mchumba wake Lichimtindo kaenda kijijini na nyie meiga. Wanasema kwamba Petit, asante sana kaka. Wanasema kwamba mambo ni moto, sisi ya yetu macho tu. Sasa hiyo nyama si itanuka mwiko, itanuka mwiko si wakoroga. Utazani anasonga ugali, okay. Wanasema kwamba kumbe Petit ni mndama. Wanasema kumbe ndugu yangu kabisa ise, nilikuwa sijui. Petit kumbe mtani wa wewe ni mtani wangu kabisa. Yaani naona watu wamefurahia sana kumsikia Petit ni mtu wa Morogoro. Unasema mbona unasonga nyama jamani, mwanamke wako hajui kupika au? Wanasema kada nimeona neno Ifoza imenikumbusha ex girlfriend wangu alikuwa anatokea huko, alikuwa wa moto hatari sana. Hongera sana dada. Dini anabadili lini sasa jamani? Maana huyu sinasikia ni Mkristo. Nasikia ni Mkristo, anabadili lini dini awe Muislamu na yeye pia. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Dropsha comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.